Amani iwe nanyi, ninawapenda. Naam, popote pale mlipo, nataka kushare nanyi haya yafuatayo. Spichi ya spika wa bunge Job Ndugai imenifanya nizidi kuamini kile ninachoamini kwamba kuna tofauti kati ya elimu na akili. Sasa wakati nikiamini hivyo, lakini pia nashawishika kuamini kwamba yawezekana viongozi wetu wengi, licha ya kwamba baadhi yao walitumbuliwa kwa kile kinachojulikana kwamba wana vyeti bandia, bado naamini wenye vyeti bandia walibaki na matunda yake tunayaona katika semi zao. Sishawishiki kuamini kwamba Job Ndugai kwamba cheti chake ni cha halali. La hasha. Sidhani kama mtu aliyekaa darasani anaweza akawa ana spichi kama za Ndugai. Sishawishiki kabisa. Na hili linaweza likatokea hata pale utakapojaribu kulinganisha spichi za Halima Mdee na za Job Ndugai. Utagundua kabisa kwamba Halima Mdee amekaa darasani kuliko Job Ndugai. Huo ndio ukweli. Job Ndugai anamshambulia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kwamba hana huruma kwa wanawake kwa sababu tu amefuata katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoa maamuzi, na sio Mbowe, ni kamati kuu. Lakini yeye Ndugai anajali kwamba anadai kwamba Mbowe asingeweza kuwafuta wanachama wakati Halima alivunjika mkono kwa ajili yake. Esther Matiko, Esther Bulaya waliumizwa na hata wakazimia, wakalazwa na kuzinduka wakiwa hospitali wakiwa wanampigania Mbowe. Sawa, lakini ingekuwa kwamba Ndugai ana elimu, anatambua anachokisema, alitakiwa ajikite zaidi kwenye chanzo cha Halima kuvunjika mkono na chanzo cha Esther Bulaya na Esther Matiko kuumizwa, ili tuangalie, kwani aliyesababisha maumivu hayo alikuwa ni Mbowe au ni wale waliowaumiza ambao ni wa chama chake? Lakini mpaka anatoa hiyo speechless ni kwamba hatujawahi kumsikia akilaani angalau hata kinafiki tu kwa wale waliowaumiza, hata siku moja. Hakuna kiongozi yeyote wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kusimama na kulaani ule uonevu kwa wanawake ambao walikuwa wameenda kumwona kiongozi wao kule gerezani Segerea. Lakini anakuja anaangalia upande mmoja tu. Lakini pia ni spika huyu huyu Ndugai ambaye hajawahi kusikika akilaani kitendo cha wale waliojaribu kwenda kuhujumu kura zao hao anaowatetea leo. Ikumbukwe kwamba katika hao 19, 15 walikuwa ni wagombea katika majimbo, akiwemo na Halima mwenyewe Mdee ambaye kripu zimemfikia mpaka hata Ndugai, nina imani anazo kabisa. Amejionea jinsi kulivyokuwa na mpambano mkubwa kule, mabegi yakiwa yameingizwa kwenye kituo chake mle asubuhi kabla ya wapiga kura, zimejaa tayari kura zilizokwisha kupigiwa tiki kuchagua chama chake. Hajawahi kutoa speech yoyote ya kulaani kitendo kile cha kuwahujumu akina mama. Lakini kama haitoshi, Nusrat ni mwanamke ambaye alikamatwa tena akiwa na mtoto mdogo anayenyonya. Amekaa miezi 4 karibu na nusu gerezani. Spika Ndugai, leo unajifanya mwema kwa Nusrat kumwapisha. Mbona hukuwahi kupiga kelele hata siku moja ili aachiwe, wakati makosa ambayo alikuwa anatuhumiwa kuwa nayo yalikuwa yana dhamana? Hukuwahi kupiga kelele. Jamani, afadhali hata shetani kuliko Ndugai na serikali yake. Ndugai, ifikie hatua ujitafakari. Hivi unapoingia kanisani kabisa, unakula mwili na damu ya Yesu, hata huoni hukumu? Huoni hukumu?
Jamani, ni mengi ambayo ningeweza kusema, lakini kwa leo itoshe kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmeshalikoroga. Sasa msijaribu kutufanya sisi wa Tanzania na sisi tuwe wanafiki kama nyinyi. Hapana, sisi tunamcha Mungu, sisi tunamwamini Mungu, tuna imani na Mungu, sisi tunajiepusha na najisi. Nyinyi kama mmeshaamua kuwa watumishi wa Ibilisi, basi bakini nyinyi kama nyinyi, ila msitugombanishe. Sisi akina Halima Mdee tunawapenda, wameadhibiwa kwa mujibu wa sheria, katiba na miongozo ya chama, na ndio maana wakati mwenyekiti akihitimisha maamuzi ya kamati kuu aliwaambia milango iko wazi, bado wanaweza wakarudi. Lakini wakati nahitimisha, niseme kwanza saluti kwako Halima, kwa sababu umeonyesha ukomavu na hata spichi zako nafikiri wale maadui wa demokrasia na maendeleo hawakuamini kama ungeweza ukasema hivyo. Na nimalizie pia kwa kukuomba Halima Mdee na wenzako, kabla hamjachukua hizo hatua za kukata rufaa, mwenyekiti alisema bado mnaweza mkaja mkaomba toba na mkasamehewa. Ninawapenda, tuko pamoja katika ujenzi wa taifa.